Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khairi khalqillahi ajma'in, Muhammad al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ala ali baitihi tayyibin tahirin wa ashabil muntajabin wa jami'il anbiya wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kwa majina naitwa Ismael Ramadhan Omunyu kutoka magharibi mwa nchi, yani Western Kenya. Nilizaliwa mwaka wa 1992 na nikasoma magharibi mwa nchi, shule ya Lureko Primary na Muslim Boys Secondary. Naam, baada ya kumaliza shule ya upili, hapo ndio nikaanza kutafuta masomo ya dini, na kwa vile background yangu, mababa zangu, ndugu zangu walikuwa ni watu ambao kwamba wanapenda dini, nilitafutiwa shule kadhaa za kusoma dini. Nilitafutiwa shule ya Al-Ghanai iliyoko Malindi Mambrui, lakini kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri sikumaliza au sikukamilisha masomo hayo kule kwa sababu ya mazingira. Baadaye nikatafutiwa na shekhe mmoja wa Malindi shule moja ya Nakuru. Ilikuwa inaitwa, ni shule ambayo kwamba ilikuwa inaitwa Khatamun Nabiyin. Niliingia pale Khatamun Nabiyin na nikaanza kuona mambo ni tofauti katika ibadat, katika masomo, lakini kwa sababu nilikuwa na haja ya kusoma dini, ilibidi nivumilie ili niweze kujua mambo. Yaani kwamba njia yangu ya kutashayo au njia yangu ya kuwa mshia ilipitia kutoka kwa mmojawapo wanachuoni wa Kisuni. Yeye ndio mwenye kunielekeza nije katika shule hiyo. Sheikh huyu kweli alinisaidia sana na akanileta katika shule hiyo ya Khatamun Nabiyin na nikaanza masomo yangu. Baada ya kusoma masomo ya Kiislamu, nikaona kwamba kuna utofauti ni ya mambo ambayo kwamba nilikuwa nimeelezewa hapo mwanzo, lakini kwa sababu masomo hayo yalikuwa masomo ambayo kwamba hayafichiki, ni kwamba sisi tunasema hivi, ndugu zetu wanasema hivi. Sasa ni wewe mwenyewe kubainisha haki iko wapi. Tulifanya kitu ambacho kwamba kinaitwa comparison masomo haya yote, na tukaona kwamba masomo ambayo kwamba ni mazuri na yanaingia akilini na yana hoja ni masomo ya Ahlul Bayt alayhim afdalus salatu wassalam. Baada ya muda kwa kweli ya kusoma, kung'ang'ana, munakasha na mashehe wangu, vile vile nikaamua nikashika njia ya Ahlul Bayt. Nyumbani kwetu hawakujua kwamba ni Ahlul Bayt, lakini mzee wangu alikuwa ananiambia soma, kitu cha maana ni masomo mazuri, ukuje ufaidishe kijiji chetu hiki. Sasa nikasoma masomo hayo na nikahitimu marhala ya kwanza. Baada ya kuhitimu marhala ya kwanza, tulipata fursa ya kwenda kusoma masomo ya juu katika nchi ya Kiislamu ya Irani. Tulivyokuwa tunasoma masomo yale, maisha yalikuwa magumu zaidi. Umeingia kwa nchi haujui lugha ya pale, Hauna rafiki, hauna ndugu. Lakini tulivumilia haya yote, lakini tukapata masomo ya Ahlul Bayt alayhim afdalus salatu wassalam. Nilipokuwa narudi nyumbani likizo, tuhuma zikawa nyingi kwamba huyu amenunuliwa, huyu amefanywa nini, lakini hatukufanywa chochote. Tuliweza kufanya munakasha na baadhi ya ndugu zangu nyumbani na baadhi ya watu ambao kwamba aliona kwamba nimepotea, lakini baada ya munakasha na wao walikosa jibu sahihi, ama labda kwa njia nyingine walishindwa munakasha, lakini hawakusalimu amri. Tukasema kwamba tutafanya hivyo ili kujulisha kwa watu kwamba madhhabu haya ya Ahlul Bayt hayanunui mtu, hayalazimishi mtu, ni ikhyar, ni ikhtiyari yako mwenyewe. Likizo tulipokuwa tunafunga Iran, tukirudi nyumbani mambo yalikuwa mengi. Baadhi ya wazazi wangu pia walikuwa na shaka na rudi, hapana. Wengine wanasema hapana, endelea. Lakini tulivumilia na tukasema kwamba lazima tufike mwisho, na tukaamua. Vile vile jambo ambalo kwamba ningependa kugusia ni kwamba kuna kutengwa katika jamii, sana sana watu ambao kwamba tunakuja na fikra ambazo kwamba jamii haijazoea. Kuna kutengwa, inafika pahali mashehe wa mji au mashehe wa area wanakukalia kikao kwamba jamaa huyu atapoteza watu, akiendeleza fikra hii watu watapotea. Lakini kwa bahati nzuri baadhi ya mashehe walikuwa wanasema la, maadamu ameamua kufuata mwelekeo huo, na tujue nini ambacho kwamba alisoma, tujue kwamba je, ana dalili au ni mambo tu. Lakini mashehe wao wengine walinitenga, wengine walikuja kujua ukweli, lakini mwishowe wakashindwa majibu. Wengine mwishowe akasema la, mambo yao ambayo kwamba wanasoma ni masomo ambayo kwamba hayako, au wanasoma mantiki, au wanasoma falsafa, au wanasoma kalamu, mambo ambayo kwamba huwezi kupingana na yeye. Sasa mwisho wa siku akasema huyu amesoma masomo ambayo kwamba ni batil, masomo ambayo kwamba hayafai, masomo ambayo kwamba hayako katika sheria. Lakini baadhi ya mashekhe ambao kwamba walisonga karibia na sisi, baadhi ya mashekhe ambao kwamba walitaka kujua ukweli, tuliwaelezea nini maana ya Ushia, tukajaribu kufanya ile comparison baina ya haya madhehebu mawili. Tulizungumzia kuhusiana na akida, akida ya Ahlul Bayt ndio hii, akida yenyu ya Ahlus Sunna ndio hii, au akida ya madhehebu mengine ndio haya. Tukajaribu kuangalia, tukawaambia sasa, we mwenyewe fikiria, ikiwa nyinyi mnaamini hivi na sisi tunaamini hivi, we mwenyewe fikiria nani ambaye kwamba ana ukweli. Tukakuja pia kwa masomo ya ahkam, au kwa lugha nyingine masomo ya kifikhi, namna ya kuswali, namna ya kushika udhu, mambo kama hayo. Tukakuja na dalili ambazo kwamba zipo katika vitabu vyote, alafu tukawachia majibu kwa mikono yao, au tukaachia rai katika mikono yao kwamba wenyewe wajue kwamba ukweli uko wapi. Kufika hapo wakajua kwamba jamaa hawa ndio tunawatenga, lakini wana haki. Lakini haki hii hatutaki ienee mji, atabakia na haki yake, lakini tumpuuzilie, kwa sababu tukisema munakasha kila saa watu wengi wataerevuka, watu wengi watajua haki iko wapi.
Jambo lingine ni kwamba mnakasha au mambo ambayo kwamba tulikuwa tunazungumzia na mashekhe wenzangu yalikuwa maneno ambayo kwamba yanazindua watu akili zao, yanafanya watu wanaerevuka katika kusoma tarikh. Wenyewe walikuwa wanasema la, kweli Uislamu ulikuwa hivi. Kisa cha Karbala tulivyokuwa tunawaelezea, wanasema kuna Waislamu walichinja Waislamu wenzao. Au ndani ya maswahaba kuna maswahaba walidhulumu maswahaba wenzao. Kwa kweli ilikuwa inawacha watu na mambo mazito, ilikuwa inawacha watu na maswali katika fikra zao au katika akili zao. Tulivyokuwa tulirudi Iran tena kidogo kujiongezea masomo, hiyo mambo ya minakasha ikaisha, watu wakaanza kupulizilia mbali. Sisi tukafanya tablighi yetu bila matatizo, na tunajaribu kuambia watu kwamba watu wasome bila mipaka. Usichukue kwamba haki yako iwe haki yako tu. Labda unaweza kuwa unakosea, labda unaweza kuwa uko sahihi, lakini ujue kwamba haki ni haki. Usome kote kote, masomo yote uyasome, alafu wewe mwenyewe ufanye kitu ambacho kwamba uanalyze masomo gani ambayo kwamba yako sahihi. Tuna ndugu zetu wengi sana ambayo kwamba hawana habari na Ushia, hawana habari na Uislamu. Uislamu wao wenyewe una matatizo. Lau kama watu wataachwa wasome mambo ambayo kwamba wanataka, ingekuwa bora sana. Masomo yote isizuiliwe, au usipige vita masomo yote kama unajua hauna elimu na hayo masomo. Watu wasome kote kote. Ndio maana mimi kuingia kwa Ushia si kuingiza kwa Ushia na mshia mwenzangu, la, niliingiza kwa Ushia na msomi wa Kisuni. Sasa katika familia, mimi nimezaliwa kwa familia ya watu 10, na ndugu zangu na dada zangu wengi wao wamekubali madhehebu ya Ahlul Bayt. Wamejua kwamba jamaa huyu alikuwa anafanyiwa tuhma kwamba amenunuliwa, kumbe hajanunuliwa. Jamaa huyu alikuwa ameenda kutafuta haki. Nimekubaliwa katika jamii, nimekubaliwa katika ndugu zangu, hata kama kuna vita hapa na pale, lakini watu wamekubali masomo haya, watu wamekubali madhehebu haya, watu wamejua kwamba madhehebu haya ni ya haki. Ndugu zangu, jamii zangu, mambo mengi, maswali mengi ya kidini wanauliza, nyinyi mnafanyaje hii? Wanauliza mashehe wao, lakini mwisho wa siku wanasema, je, mashia nao wanasemaje kuhusiana na haya? Mwisho wa siku rahi ya Shia inakuwa ina nguvu zaidi, ina akili zaidi, na kweli kwa mtazamo ya wengi inaonekana kwamba rai ya Shia inakuwa nzuri sana. Tumepigwa vita, lakini alhamdulillah mwisho wa siku tumekubalika katika jamii. Baada ya kutoka Iran na kumaliza masomo, tulianza kufanya tabligh, yani tulianza kueneza Uislamu. Hatusemi kwamba tulianza kueneza Ushia, la, tulianza kueneza Uislamu, kwa maana kuna baadhi ya maeneo hautampata mshia, hautapata msuni. Utataka mtu ambaye kwamba anahitajia hidaya, anahitajia kuongozwa. Tukafanya mambo haya na tunaendelea kufanya katika vijiji, na watu wa vijijini kidogo wanaelewa sana. Lau ukienda na haki watakupata vizuri sana kuliko watu wa mjini. Tukaendelea kufanya hiyo tabligh na tunafanya hiyo tabligh, Na tunaambia watu la, maadamu mtu anakuja kuchukua hapa mtoto wako kwenda kumsomesha, bora masomo haya yale yasikuwe ya fitna, bora masomo yale yasiwe ya kutenganisha jamii, kwa sababu kuna baadhi ya masomo kule nyumbani kwetu watu walichukuliwa kwenda kusoma. Baada ya kusoma watu wale walikuja wakakafirisha wazazi wao. Yaani mzazi akimchinjia kuku baada ya mtoto kutoka shule anakuambia, baba wewe huwezi nichinjia kuku, wewe ni kafiri. Kwa sababu masomo yale ambayo kwamba alipewa sio masomo sahihi. Uende usome baadaye uite babako kafiri, ama ukuje kwa kijiji chenyu useme watu wote hawa ni makafiri, wewe ndio mwenye imani peke yao. La, tunaambia kwa watu kwamba msifate masomo hayo. Masomo haya kuyajua ni sawa, lakini kuyafata yana dosari fulani. Sasa na vile vile tumefanikiwa kuwazuru maimamu wetu. Mimi binafsi nimesoma Iran kwa mji wa Mashhad, mji ambayo kwamba una baraka za imamu wetu wa 8, Imam Ali bin Musa Ridha. Ni mji ambayo kwamba una karama zake, ni mji ambayo kwamba una utulivu wake wa kuwa kusoma katika mji ambayo kwamba una imamu, una mtu ambaye kwamba amechaguliwa insha Allah kuongoza watu. Tumezuru maimamu wa Iraki, tumezuru Imamu Ali Najaf, na vile vile tumepata sharafu zake, tumeona karama zake, tumeona kwamba kweli alikuwa walii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumemzuru Imam Al-Hussein Karbala na ndugu yake Abu Fadhl Abbas. La utaambia watu mambo ya Karbala, la utaambia watu ambao kwamba sio Waislamu au sio Mashia mambo ya Karbala, moja kwa moja wataanza kuweka madhehebu kwenye scale, wataanza kuwei, kwa nini watu wadhulumiwe? Kwa nini watu wauliwe? Kwa nini atoke na nyumba yake yote Imam al-Hussein? Tumewazuru maimamu wa Baghdad, Kadhimain, vile vile tumezuru maimamu wa Samarra, na safari hiyo yote ilikuwa ya maanawia. Imani zetu zilijengeka kwa mambo haya, mambo ya ziara, mambo ya dua, mambo ya tarikh, mambo ya kutafakar. Imani zetu zimejengwa pale kwamba unaenda kumzuru imamu, unaenda kutawassal kwa imamu, unaenda kufanya kila kitu kwa imamu, na kwa baraka za imamu mambo yako yanakuwa sawa. Tuliwazuru maimamu zetu na tukafanyia watu dua na dua zao zikawa makbuli. Insha Allah taala, kufika hapa nitaweza kukoma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.